Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika biriani ya mbuzi ya fasta fasta, yani ya haraka haraka, na kama mnavyoona hii ni biriani super super kabisa, manake tumetumia mkaa. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Tutahitaji nyama ya mbuzi ambayo nimetumia kilo 1 na nikairoweka usiku na tangawizi mbichi na maziwa ya mtindi ama maziwa ya mala chupa moja. Kama una haraka sana sio lazima ufanye hivyo, unaweza tu kuichemsha nyama yako kama kawaida na ukaendelea na hatua zingine. Hakikisha nyama yako inaiva vizuri ndio unaweka viungo vifuatavyo. Katika blender nimeweka chupa ya pili yangu ya maziwa mala, nikaweka kitunguu saumu kiasi na nikaweka tangawizi mbichi, nikaweka tomato, nikaweka pilipili hoho ambayo ni pilipili boga, pia nikaweka na karoti mbili. Usiweke karoti nyingi, unaweza kuweka mbili ama moja. Sawa guys, na pia hapo hapo unaweza kuweka spices zako unazopenda. Lakini kwa leo hii mimi sikusaga yangu na spices. Alafu pia nitawekea link ya biriani zangu zingine zote hapo kwa description box, ndio muweze kuona ama ndio muweze kujifunza zaidi. Changanya vizuri kama hivyo ninavyochanganya, alafu pia usisahau kuweka mafuta. Mafuta yangu mimi nimetumia ile mafuta niliyokaangia vitunguu vyangu. Unaweza kuweka kiwango chochote kile, muhimu tu rojo lako usilinyime mafuta. Kuna watu wanaweka mafuta kidogo. Na pia kwa upande wa spices si kila mtu anapenda, kwa hivyo weka spices kulingana na mapendekezo yako. Mimi nimeweka pilau masala vijiko viwili vikubwa. Kwa hivyo kama hupendi sana unaweza kupunguza. Pia unaweza kuweka coriander powder kijiko kimoja kikubwa ama nusu kijiko. Vyovyote vile pia unaweza kuweka any other spice unayopenda. Weka vitunguu vyako ulivyovikaanga kama ninavyoweka mimi, na vitunguu nimetumia kilo 1 kwa leo. Kwa hivyo unaweza kutumia kiwango chochote, lakini raha ya biriani vitunguu vikiwa vingi ndio linakuwa tamu zaidi. Pia tutaweka vile viazi vyetu tulivyovifry. Kuwa makini sana, usisahau kuweka chumvi. Na chumvi kuwa makini kwa sababu tulipoisoak mimi niliweka chumvi, lakini pia hata kama hutaisoak utaichemsha bado utahitaji chumvi. Kwa hivyo ukiweka chumvi baadaye una make sure unaonja ndio unaendelea na hatua nyingine. Koroga vizuri, usikoroge koroge sana, alafu acha rojo lako liive pole pole. Takriban hapa tumetumia chupa mbili za maziwa mala, yani moja ni 500 ml. Kwa hivyo kama pika biriani kidogo, make sure unapunguza. Sio lazima yani ufanye kila kitu nilivyofanya hapa. Unaweza kufanya vyovyote vile, lakini mashallah huyu mbuzi alikuwa ameiva vizuri. Mbuzi na ng'ombe, mbuzi ndio inaiva haraka. Kwa hivyo kama ni ng'ombe, naweza kukuadvise umchemshe pia. Wakati unamchemsha unaweza kuweka spices zako na kitunguu saumu, kitunguu na sorry, na tangawizi mbichi, alafu ukamchemsha. Na hiyo yogurt kiasi na mafuta ya kupikia kama vijiko viwili vikubwa. Umchemshe mpaka uone ameiva ndio uendelee na hatua zingine. Kama una swali lolote please usisite kuniuliza. Sasa tutaenda kwa kupika mchele wetu. Ukiona sasa limeanza kuwa kama hivyo, kuwa makini sana manake laweza kuungua ama laweza kushika. Kwa upande wa mchele, chemsha maji yako kama kawaida. Sasa inategemea umetumia kiwango gani. Mimi nilitumia kilo 2.5 hapa. Kwa hivyo nikawacha yachemke. Unaweza kuweka bizari nyembamba hizi, nusu kijiko cha chai ama kidogo tu, alafu pia ukaweka na cinnamon sticks uchemshe, alafu umwage. Lakini kama sisi huku mashamba hatuwezi kufanya kazi hiyo ya kumwaga mwaga, no way. Sisi tunapika tukiona maji yamekauka, sorry, tunaanza kuangalia mambo ya rangi. Kwa hivyo kama ni 4 glass rice unaweza kuweka 7, okay, kama ni 4 glass za mchele unaweza kuweka maji vikombe 7.5, si lazima uweke 8. Kiupande wa rangi niliteleza, rangi hii inashika sana. Kindo kama hivyo. Alafu mchele wangu kama mnavyouona hapo ni mmoja mmoja, nilitumia Fatma rice. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza usikose kusubscribe na kulike hii video na pia kushare na wengine ili waweze kufaidika. Kama una swali lolote please usisite kuniuliza, niko hapa kwa ajili yako. Na hii ni biriani yetu ya fasta fasta, yani ya haraka haraka, lakini mashallah nzuri sana kwa sababu hakuna chakula kitamu kama kile kinachofunikwa na makaa juu yake. I hope mnanielewa. Thank you so much for watching.
7 days, 7 nights since my